Nilichukua 1000 nikanunua fagio la ndani. Si unajua tuna fagio. Fagio lenyewe ndio ile.
Kwa nini unafanya mzaa na pesa sasa hivi? Unaona hivi Salma, tutafanya nini sisi akitokea matatizo eh?
Basi nimekwambia nimenunua fagio la ndani. Wewe unataka nifagilie vidole au? Ah, mbona uelewi? Ah.
Samahani, Wali ni nani hapa?
Ni mimi.
Ni wewe? Unahitajika kwa daktari chumba namba 6. Nadhani umenielewa.
Haya. Haya.
Mr. Wali,
Naam daktari.
nina kila sababu ya kuita ofisini kwangu.
Ndio.
Kwanza nikutoe wasiwasi, kila kitu kimekwenda vizuri na zoezi tumemaliza salama.
Sawa sawa.
Unapaswa kunisikiliza kwa makini sana na unahitajika uwe na uelewa mkubwa.
Ndio. Sawa.
Kwanza nikupe hongera, umepata mtoto wa kiume.
Nashukuru sana Dr. Podi.
Amna maneno.
Asante sana.
Sawa.
Nashukuru sana kwa kweli.
Kuna jambo najua unalijua ama unalifahamu kwamba ujauzito wa mkeo haukuwa tayari kujifungua.
Ndio. Ah, hilo nalijua. Hilo nalifahamu, ndio.
Tulichokifanya sisi ni kumsaidia mkeo na amepata mtoto.
Kwa kweli nashukuru sana. Asante. Asante daktari. Nashukuru sana daktari.
Kuna jambo kubwa la kuzingatiwa hasa kwa mtoto huyu, maana ni tofauti na watoto wengine.
Ndio.
Asipopata uangalizi wa karibu inaweza kapelekea matatizo mbalimbali ya kimaumbile kama kutokuona ama kusikia. Na vile vile katika hii wiki ya kwanza mkeo watoto mruhusu, maana hali yake si nzuri sana.
Lakini atapona.
Atapona, kwani sio tatizo la kutisha sana, ni matatizo ya kawaida tu.
Dokta,
Naam.
mimi nina hela ya kufanya kitu chochote ninachotaka.
Ndio.
Ninaomba unisaidie kitu kimoja hivi.